Mimba ni yake ila kaikata, kanitoroka kaniacha kwenye mata.
We.
Kweli mimba ni yake ila kaikata, kanitoroka kaniacha.
Ah.
Nisaidieni, mkamateni, kama mkiweza basi mtafuteni.
Haya.
Nisaidieni, mkamateni, kama mkiweza basi mtafuteni. Kamata huyo, weka ndani.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote ulipo, natumaini mzima wa afya. Naitwa Anko G na niko
Niko na mzee watatu hapa tunaendelea kuvurumisha mawe.
siku nyingine tena ya heka heka, na sisi leo tukasema ngoja tumtafute mwamba moja.
Mambo ya heka heka.
Mimi namuita mwamba kwa sababu amejipa jina Simba Jike.
Simba jike. Si ndo mwindaji.
Simba Jike mwindaji. Simba Jike unajua ana balaa, hafu kana mwili mdogo mdogo, na wakati anawinda huwa anapenda kulala sana chini.
Wanasema kutana na simba wote ila sio simba jike. Unaweza usimuone amfanana na nyasi.
Humuoni anavyoinuka nainuka na wewe. Sasa anataka atuambie yeye ni Simba Jike, amelala chini, ameinuka sasa, ameinuka na tuzo.
Kainuka na tuzo.
Hii ni balaa.
Asante bwana, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV katika heka heka ya siku ya leo. Mara baada ya kupita katika purukushani za hapa na pale kulingana na tuzo za TDFA zilizotolewa tu, baada ya kufanya kipindi na Enja Kidoti, tukaona sasa ni muda wa kwenda kufanya na mmoja wapo kati ya washiriki waliofanikiwa kuondoka na tuzo. Na katika pita pita yetu tukampata Simba Jike, Tiki Ciara. Habari yako?
Mwenyewe.
Freshi, niko poa sana.
Uko poa?
Hivi kale kanyimbo kako kanaitwaje?
Tangazo.
Tangazo.
Yeah, tangazo.
Kweli tuliwatangazia tukatoka na tuzo.
Tuliotangazia.
Sasa mi nianze kwa kichokozi zaidi kabla ya kwenda pengine. Wimbo mmoja ukatoka na tuzo, zingekuwa tatu.
Si ndo Simba Jike anavyowinda?
Yaani nashukuru Mungu kwamba nyimbo moja afu imetoa tuzo. Je, yeah, nashukuru hivyo. Nashukuru sana.
Nakumbuka kwenye Ankoji, kwenye upande wa filamu walisema wanaanza kuchukua filamu wanaangalia kuanzia miaka 3 kuja hapa.
Miaka mitatu.
Vipi kwenye nani, nilitegemea Ciara labda tufanye, ulichukua tuzo yako ni ya chipukizi au ndo msanii bora wa kike?
Ya msanii bora wa kike.
Sio chipukizi tena.
Sio chipukizi tena.
Ni msanii, si unaona ilivyoandikwa msanii bora wa kike, chaguo la mashabiki.
Chaguo mimi turudi Ankoji kwanza hapa kwenye jina la tuzo kwamba huyu msanii bora ubora wake umethibitishwa kwa muda gani?
La mashabiki. Si ile nyimbo ya tangazo.
Nyimbo unajua tunaposema msanii bora tunategemea kuwa na aina fulani ya ubunifu, namna ya kucheza na mashabiki wake, namna ya kuandaa kazi zake, lakini pia namna ya kuiwakilisha jamii hata kwenye mazingira yetu ya kawaida, sababu ndo anakuwa kioo cha jamii. Tunataka tujue huu ubora ambao mashabiki wameuona kwa Tiki Ciara, tunachokazungumzia ni ubora wa namna gani? Kwa sababu kama ni nyimbo ndo moja.
Hapo tunachozungumzia bwana mzee wa tatu ni kwamba ni mkono wa Mungu, kwa sababu wewe umetangulia, wapo ambao wamezaliwa nyuma yako, na wewe sasa hivi sio bilionea na huna hela, umeelewa? Lakini vipo vitoto ambavyo vimezaliwa hapa katikati vina hela tayari, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu.
Kwa sawa na mwalimu umemsomesha mwanafunzi afu amekuwa rais bado anakuongoza tena na wewe.
Anakuongoza wewe. Lakini pia na jina lake, unajua haya majina, ndio maana nilikwambia hata juzi nikakwambia wasanii unavyotaka kubrandi jina lako lazima uzingatie jina ambalo utaendana nalo, lina maana.
Bana Ambalo kwanza lina maana.
Usijipe jina ambalo wewe unaona kabisa hili jina linakukata, kwa sababu haya majina yana tabia zake. Umeelewa?
Jinsi unavyoitwa.
Jina lina tabia zake. Sasa wewe jiite mfalme na wakati nyumbani kwako kumejaa ziki na mateso, huwezi kutoboa.
Sasa ndo anataka awe mfalme, si ndo jina linamuongoza kwenye ufalme?
Hakuna, huwezi kutoboa. Kwa hiyo Simba Jike naweza nikasema kwamba nampa pongezi. Jina alilokuwa amechagua lina maana yake.
Tiki Ciara. It means vema. Si ndio? Kwamba hii imeenda.
Imeenda.
Imeenda. Umeona sasa, yani yeye alikiri ushindi.
Yaani ni tiki.
Tuna tiki na bado kidogo tu miezi michache tuna tiki.
Yeah.
Mitano tena.
Okay, turudi Tiki Ciara. Hebu tuelezee sisi pamoja na mashabiki wako kwa ujumla. Mara baada ya wewe licha ya kupata hii tuzo, wakati ndo unaanza kuingia kwenye vinyang'anyiro vya tuzo hii, Uliingia ukiwa kwenye hali gani ya kujaribu au ya kujiamini kwamba naenda nachukua?
Sikujiamini kihivo. Yani I was like tabeba kweli, lakini ngoja acha tujaribu. Unajua kila kitu ni vizuri kujaribu. Kwa hiyo nikasema ngoja tujaribu, inshallah Mungu akijalia tutabeba. Na kweli Mungu akajalia tukabeba tuzo.
Kitu gani kilikupa ujasiri wa kusema mimi nijaribu, ukiwa ukiangalia wenzako wako mbele yako wameanza muziki miaka 3, 4, 5, wengine wana tayari wana albamu, wana EP, wengine au wana nyimbo 5, 6, 7, 10. Wewe una nyimbo moja. Kipi kilikupa ujasiri wewe kwenda kujaribu wasema hapa najaribu?
Moja tu.
Nafikiri ni katika show zangu, kwenye performance nyingi ambazo nimekuwa nikifanya, mashabiki wamekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kwa hiyo hata hivyo nilivyoambiwa ni tuzo yani ambao mashabiki wanatakiwa wakupigie kula, nikajua hii lazima watanipigia kula kwa sababu performance nyingi nimekuwa nikifanya, mashabiki wamekuwa wakinipokea vizuri. Ndio maana nikajiamini nikasema ngoja niingie. Yeah.
Niliona baada ya kutajwa kama mshindi watu yoe lilianguka, lakini pia mmoja kati ya wasanii wa kiume alikufuata na kukubeba. Juu, juu, juu.
Ndugu yangu bwana Sneila.
Ni kwamba hatujajua ulibebwa, ulikosa nguvu ya kutembea au
Tembea, alikuwa na furaha, ilikuwaje?
ilikuweje? Kwa sababu kama vile ulikuwa unaenda kama haufiki.
Nadhani alikuwa na furaha,
Alafu kitu ambacho nilizingatia wakati anafika pale stage kwa mgeni rasmi, alipotea, si aende huku, si aende huku.
Nilikuwa sielewi, yani sielewi. Yeah. Unajua bwana hivi vitu, unajua tuzo ni kitu kimoja kizuri sana na ni kitu ambacho haki expire, tofauti na hela. Mtu anaweza akakupatia saizi 500,000 ukaingia ukafanya hivi ukafanya hivi, imeisha, hauna kumbukumbu nayo. Kwanza utaiweka mfukoni. Hakuna hata ukitoka pale hakuna atakayejua huyo ampata hela. Tofauti na tuzo. Tuzo nadhani nikatembea nayo hata sokoni kila mtu akajua ampata tuzo.
Na umezurura nayo juzi, si ulikuwa na show Igawa?
Na ni sana.
Tumeona imeenda Igawa.
Tulienda nayo.
Mpaka Mbeya huko nimeenda nayo, Tunduma, yeah, imefika na bado inazurura.
Imeshafika hii. Yaani hizi siku mbili tayari Mbeya Tunduma imefika.
Yeah, nilikuwa na show huko.
Baba balai.
Hebu tuambie sasa upande wa mashabiki wako, kwa sababu hii tuzo kwa mujibu wa title yake imetoka kwa mashabiki. Wao ndo wamekuwezesha kupata tuzo hii. Kipi ambacho unawaahidi mara baada ya wao kukupa nafasi kwamba wewe ndo wa kwetu bora, wewe unawaahidi nini sasa?
Naahidi kuendelea kufanya vizuri, naahidi kuachia vitu vizuri vipya, na hivi tarehe 26 mwezi wa 7 tutakuwa na uzinduzi. Management imeniambia kutakuwa na uzinduzi, tunaachia EP, kwa hiyo naomba waendelee kunifuatilia.
Pia kwako wewe
Ya kwangu mimi.
Wewe umepata udhamini? Oh, watu tuzo hizi unajua
Kuna management.
watu wana management.
watu tuzo hizi watu huwa wanakula madili, wasije kawa kuna makampuni tayari yamewekeza hapo.
Kuna management inasema hapana, bado sema nawakaribisha kama yapo wakaribie. Ya.
Okay.
Shabiki yako anatamani kujua kwamba management ambayo inaku manage kwa sasa hivi ni kama ni kampuni inaitwaje, lakini kama vile ni nani, yani kwa lengo la kwamba unajua shabiki bana ana nguvu sana. Wanasema hata kwenye upande wa mpira kule shabiki naye ni mchezaji wa 12. Wanatamani kujua mikono uliyopo nayo katika upande wa management ni mikono salama kwenye kipaji ambacho wao wamekiona na wamekusupport, wamekupa paka na tuzo.
Mimi niwahakikishie tu nipo mikono salama, niko kwenye management ambayo ni watu wengi ambao wananisupport, viongozi, wadau, mashabiki wenyewe wananisupport sana. Lakini ile management ya kwamba, yani ya kwamba moja kwa moja kwamba natoa milioni 10 fanya hiki, natoa milioni, hiyo bado kweli hatujapata ya. Ila watu ambao wananisupport sana na meneja wangu ambaye ndo anasimamia kila kitu wapo ya.
Okay. Vipi kama sasa hivi patatokea kampuni au mdau ambaye kidogo anazo akaamua sasa kuingia moja kwa moja kwenye karatasi na wewe kwamba sasa anataka yeye awe anatoa fungu akuwezeshe mziki tu, upo tayari au kwanza unapima upepo kwenye managers ndogo ndogo?
Tupo tayari, wakaribie mzigo mezani, tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Na mara nyingi nimekuona ukipiga show kwenye huku mikoani kwetu. Show moja tunagonga shilingi ngapi?
Maelewano tu.
Tunataka utuambie yani maelewano.
Maelewano tu, akija tunafanya maelewano, tunaingia kazini, hatuna baya.
Mnaingia hamna baya.
Hebu tupe show ya bei rahisi sana ambaye uliwahi kuifanya.
Ya bei rahisi.
Ya bei rahisi yani ukisema acha tunifanye ili mashabiki zangu nao wapate wa enjoy.
Nilikuwa najitafuta.
We, tutakimbiza watu hapa. Waje tu, maelewano yapo ya. Maelewano yapo freshi. Hakuna mtu anakataa hela.
Hivi haka ka style kamiondoka hii nyimbo. Nani ulifikiria nini?
Ipi hiyo tangazo?
Maana ni kanyimbo fulani kamekaa kiumbea umbea fulani hivi, yani mara postiwe sijui nini, yani
Ni maisha ambayo yapo, maisha
Alafu kale kanyimbo kiasikia vizuri kama vile kachukua mume wa mtu.
Yani
Kwa sababu nipostiwe, sijui nimchome moyo, sijui
chome ex wangu. Hiyo ni
Au kama vile umeachika sasa afu mpata mtu mwingine huko.
Hiyo ni kwamba ni nyimbo ambayo unajua mazingira ya watu wengi siku hizi. Mtu unakuta alikuwa maybe na mtu wake, kapata mtu mpya. Sasa ili kama yule wa nyuma alimfanyia figisu figisu, vitimbi vitimbi, lazima amwambie hebu ni posti basi, ni mtu mchome yule ambaye tuli.
Wewe umewekwa na ex mpaka sasa kwenye mahusiano yako wangapi? Moja.
Sina ex wala sijawahi kuwa na ex. Yeah. Sure, sijawahi kuwa na ex mimi.
Ati. Sasa vile maneno mpata wapi vya kuachika achika kama vile ushaachika huko?
Ni vitu ambavyo vinaishi. Unajua watu wa Uswahilini wanaelewa, tunaelewa ni vitu ambavyo vinaishi, vipo mitaani kwetu. Yeah.
Lakini sasa hivi ngoja, unajua uzuri wa heka heka huwa tunagusa tunaachia. Sasa hivi uko kwenye mahusiano labda ya hapa na pale nini. Tunajua hata kama huna ndoa huna nini, lakini maybe uko kwenye mahusiano.
Hapana.
Uko single?
Siko single wala siko kwenye mahusiano. Nipo naelea elea. Yeah.
Tuzo isije ikakufanya ukasaliti chama.
Hamna. Hamna.
Au ulikuwa anamwimbia kwa lengo kwamba ajiandae anataka aachwe alafu atapostiwa kule achomwe.
Vipi mapokeo ya show ambazo umekuwa ukienda? Tumeona Igawa Mbalali umerudi zaidi ya mara mbili kama sikosei.
Yeah.
Mapokeo ya mara ya kwanza na sasa hivi pale ilikuwaje?
Namshukuru Mungu mapokeo yalikuwa ni mazuri kama jinsi ilivyokuwa mwanzo, saizi ilikuwa zaidi ya mwanzo, kwa sababu mwanzo nilikuwa nimeenda kwa mara ya kwanza, watu hawakufahamu na ndo wimbo mmoja tu umeachia. Kwa hiyo mapokeo ya kwanza yalikuwa ni mazuri, lakini haya ya pili yakawa ni mazuri zaidi ya kwanza, sababu tayari watu wameshajua nini unakifanya. Tayari nimeenda na tuzo pale, watu wakajua kumbe
Tuzo tulipanda nayo kabisa stage.
kabisa mpaka stage tulipanda nayo.
Watu wana mabalaa.
Watu wakashangilia sana, wakapenda sana, kwa sababu wao ndo mashabiki ambao walikuwa wamenipigia kura.
Okay, kwa ukarudi kushukuru.
Yes. Kushukuru kwamba jamani tuzo yetu hii hapa tumeshachukua.
Imerudi iko mikono salama.
Yeah.
Kuna watu wameanza kujaji, wamesema wewe na Dogo Paten kama kuna chembe chembe za mahusiano chini kwa chini, mara baada ya kuona Dogo Paten kama anaonyesha namna ya kuwa karibu sana na wewe hususan kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Ya, vipi, kuna ukweli gani kati ya wewe na Dogo Paten? Kuna nini hapo?
Hilo siwezi kuzungumzia.
Mnafahamiana?
No comment.
Mnafahamiana?
No comment.
Una mawasiliano naye?
No comment.
Imekuwaje mbona kwa sababu Njombe tuna wasanii wengi. Ilikuweje Dogo Paten aone tu wewe kama hakuna namna ambaye ukaribu fulani hivi ambaye mnakuwa naye?
Huwezi jua labda, lakini yeah, tunaondoka hivyo.
Ndio tunaenda mjini hivyo. Ndio tunaondoka hivyo.
Tunaondoka.
Wewe mzee wa tatu ulisema uliwahi kupost aka comment nani? Gwajima.
Mimi Gwajima.
Gwajima alicomment.
Comment Gwajima.
Okay. Inawezekana na chembe chembe za utumishi wa Mungu.
Na sio tu chembe chembe za utumishi wa Mungu. Mimi mwaka huu si unajua ni mwaka wa Oktoba kutiki. Kwa hiyo naweza ukajikuta na mimi natafuta nafasi ya watu kunitiki mahali fulani.
Kwenye jimbo gani?
Mambo majimbo mengi.
Asije akawa yule mheshimiwa wa siku zile kwamba tunagombea udiwani, tukasema mheshimiwa diwani ngoja tukuvute pembeni tuanze kula hizi hela, afu alituacha njia panda. Kwa hiyo na wewe ndio wale wale.
We, hatutaki kusema sawa, unajua wajumbe sio watu eh.
Sio watu. Bwana, mimi kwanza nimpongeze kwa kuchukua tuzo. Nimpongeze kwa sababu ni nyimbo ya kwanza alafu imeleta mafanikio makubwa sana.
Asante sana. Yeah. Yes.
Hatujui nyuma ya aidha ulipigiwa kampeni na waandaa tuzo, sisi huko hatujui, ila sisi tumpongeze.
Alafu kitu kingine ambacho watu wanatakiwa kujua, hii tuzo ya mashabiki ilikuwa ni kwa namna ya comment. Maana unajua kuna watu wengi sana wamebishana kwamba watu walikuwa wanaangalia likes, walikuwa wanaangalia nini.
Hivi hapo ilikuwaje kwanza? Like ni comment?
Hii ilikuwa ni comment, na hiyo comment mtu a comment mara moja tu, asicomment zaidi ya mara moja. Lakini sasa wengine walichokuwa wanajichanganya, mtu ana comment mara moja, yeye anakuja anatilika chini anajibu mara 7, au mtu mmoja ana comment mara 9, yeye alafu anazihesabu, yeye anaona kama amepigiwa kura nyingi, kumbe zile kura amejipigia yeye mwenyewe.
Mara saba. Alafu anazihesabu.
Kwa hiyo ukireply bado inayosomeka ni ile ile moja.
Bado inasomeka ni kura moja tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hawakutazama like.
Wengine wakabadilisha kule uwanja wa comment ndio sehemu ya majibizano ili comment
Comment ziongezeke. Bwana yeye tunachukua babu, tunachukua brother, tunachukua. Kwa hiyo unakuta comment zinakuwa nyingi lakini ni zile zile tu.
Bado tunarudi pale pale kwamba Mr.
Yeah.
Marobot yeye imani yake alikuwa anajua ipo kwenye like.
Na ndio maana muda ule wakati tumembana pale amejitetea kweli kweli, kumbe issue ilikuwa kwenye comment ya TDFA.
Issue ilikuwa ni kwenye comment.
Tunawasalimia. Tunawasalimia, mlijua kuchezesha mchezo.
Ya, na kwa ilikuwa
Yaani waliupeleka huku afu wakaurudisha huku. Umeona watu wakapoteana.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaangalia zile comment zinazosomeka pale juu. Ila TDFA wao walichambua kwamba huyu hii ni moja, hii ni mbili. Kwa hiyo unakuta ziko labda 10, lakini wenyewe wanajua ni moja kwa sababu
Na ukute
moja.
hizi zingine ni majibizano yenu, mtajua wenyewe.
Na ilikuwa ni kwa muda maalum kwamba ni kama masaa 24, basi ikifika masaa 24 zinafungiwa.
oho,
Wale ambao wanaendelea kucomment kule mbele zile hazihesabiki tena.
usingetoboa.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu anaona mbona mimi comment zangu ni nyingi kuliko huyu, lakini wenyewe wanaangalia ndani ya masaa.
Usingetoboa.
Okay.
Yes.
Mzee wa tatu ungekuwa wewe usingetoboa.
Mimi?
Usingetoboa.
Oye, mimi na mashabiki wengi.
Bana, mimi sina la ziada bana.
Okay. Umesema kwamba tarehe 27 tuna utambulisho wa EP, tarehe
Tarehe 26 ya mwezi wa
Tarehe 26
26
7.
mwezi wa 7.
location labda ishapatikana, lakini pia shabiki anapenda kujua labda mazingira yamekaaje upande wake kuja ukumbini na nini na nini, maana tuna kama wiki tatu nafikiri hapa au nne kasoro.
Nadhani kuhusu location nitarudi tena kuwajuza, kwa sababu bado tunapigania sehemu.
Okay.
Unajua saizi matukio ni mengi, kwa sehemu zinakuwa bado tunatafuta sehemu. Kwa hiyo kuhusu location tutakuja kuwajuza.
Okay.
Okay.
Yes.
Lakini upande wa wadhamini ambao wakuwezesha tukio kwa ujumla, harakati za hapa na pale,
Atatujulisha siku hiyo hiyo nadhani.
Nitawajulisha pia siku hiyo, ndio tumeanza tayari.
Atatujulisha siku hiyo hiyo. Ndio yani jambo ndio kwanza limeanza.
ngoma gani ambaye sasa hivi mbali na tangazo ambaye una hakika naye inakuja kusumbua? Kwa sababu tumeshazoea usumbufu wa tangazo, kipi ambacho una uhakika naye kinakuja kusumbua zaidi?
Kuna ngoma bado zipo zinamaliziwa, lakini kuna ngoma nadhani zitakuja kusumbua sana. Kuna Balozi alafu kuna Singomaza.
Mimi nataka unipe balozi.
Hiyo Balozi.
Naweza nikagombea hata ubalozi mwaka.
Okay. Balozi jamani, mimi nimekuja na kilio, yule lomwamini leo kakimbia mbio. Balozi jamani, mimi nimekuja na kilio, yule lomwamini naye kakimbia mbio. Nisaidieni, mtafuteni, kama mkiweza basi mpigieni.
Balozi anapewa kesi huko.
Nisaidieni, mtafuteni.
Balozi bwana anashirikishwa. Sasa umshukuru Mungu, umshukuru Mungu balozi unaenda kumwambia awe kwenye mahusiano. Umshukuru Mungu balozi unaenda kumshtakia awe kwenye mahusiano.
Hivi
Umempa na ruksa kwamba kwa mpigie simu, umeisha.
sasa unajua ukiona mahusiano yanaenda kwa balozi ujue hawajafunga ndoa. Hawezi kwenda msikitini wala kwa mchungaji.
Bwana mzee watatu tuishie hapa bwana.
Bwana, mimi nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kupitia Heka Heka ya siku ya leo. Nafikiri umeenjoy. Tulikuwa naye dada Tiki Ciara Simba Jike ambaye amejinyakulia tuzo ya mashabiki wakimwambia kwamba yeye ndiyo msanii bora wa kike katika mkoa wa Njombe kwa msimu huu wa 2025, ambaye ni msimu wa kwanza kabisa tangu kufanyika kwa tuzo hizi. Wanasema tangu sanaa ianze hapa Njombe ndio msimu wa kwanza wanafanya tuzo hizi. Bwana, lakini pia shukrani kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nami, lakini endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu Asili Yetu TV. Tunaendelea kuenjoy, subscribe, like, alafu na comment pale kwa tunakuwa tuna enjoy zaidi. Lakini sikuwa peke yangu, naitwa Mzee wa Tatu, nilikuwa naye Uncle G.
Ankoje, niko hapa nikutakia kila la heri na wakati mwingine kwenye vipindi vingine.
Asante sana.